Mazingira yetu ya uchaguzi wa kiserikali yanayokuja hayatokuwa rafiki. Tusikae hapa tukaelezana masuala ya kikanisa au ya kimsikiti kwamba ukipigwa shavu la kushoto geuza la kulia. Mkigeuza la kulia mnapigwa vijiji vyote, mtapigwa vitongoji vyote, mtapigwa kata zote na jimbo litaondoka. Peoples. Peoples. Wamejipanga. Wameita kwanza, rais ameita watendaji wa kata nchi nzima. Jambo ambalo Nyerere hajafanya, Mwinyi hajafanya, Mkapa hajafanya, Kikwete hajafanya. Kwa sababu tunaheshimu mamlaka zilizokuwepo ndani ya nchi. Kama watendaji wa kata, basi mamlaka yao ni mkurugenzi na mkuu wake wa wilaya kwa niaba ya rais. Kama kuna maelekezo yatashuka, hivyo ndio mgawanyo wa madaraka ulivyo. Na Chadema tuna serikali za majimbo. Tunaamini sisi kwetu sio tu rais atakayekuwa na madaraka. Tutashusha, tutakuwa na gavana wa jimbo husika. Jimbo la kaskazini lenye mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga na Manyara. Watamaliza mambo yao huko ili kuchukua watu 3900 sijui 86 ndani ya ukumbi mmoja unazungumza nao. Hicho kikao au mkutano mkuu wa wananchi wa Tanzania. Peoples. Kwa hiyo kuna maelekezo rasmi ya kuhujumu ushindi wetu. Makamanda wangu wa Tanzania, kwa namna nilivyozunguka nchi mimi binafsi na namna Chadema ilivyofanya kazi maeneo mbalimbali, Watanzania wapo tayari kuipokea na kuikabidhi serikali Chadema, wako tayari. Isipokuwa makamanda wetu ambao mnaongoza hayo mapambano huko kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, sisi ndio tunawachelewesha Watanzania kuwakabidhi ushindi wao. Ni lazima tuelezane hapa leo. Wachagua watu ambao sauti ya Watanzania wanaotaka kuwakabidhi serikali wao ndio watakuwa ni azimio na msimamo wao kwa ajili ya kuipokea hayo maelekezo. Peoples. Katika maelekezo yao wametumwa kupora, wametumwa kuiba, wametumwa kudhulumu, wametumwa kutapeli. Eti leo Arumeru, kwa kazi kubwa ambayo mliamua kuiondoa CCM madarakani na kuipa halmashauri Chadema na mafanikio haya mnayoyaeleza, eti mkae tena siku mwanze kueleza tena mambo mengine tofauti na haya mafanikio. Sasa kwa kuwa wameelekeza hayo, na mimi natoa maelekezo ya chama. Sawa makamanda? Natoa maelekezo ya nini? Chama. Yupo mkuu wa mkoa mmoja wa kule Mbeya anaitwa Chalamila. Anasema kwamba mwizi akiingia nyumbani kwako akakuibia na wewe hujaua, hujamshughulikia, wewe ndio utakuwa mzembe. Si alisema hivyo? Sasa kwa utaratibu huo huo wa Chalamila, maelekezo yetu ya chama ni haya. Wametumwa kudhulumu haki yenu, sawa sawa. Sisi tunawaagiza, hatuhitaji simu makao makuu, hatuhitaji simu kanda, hatuhitaji simu mkoani, hatuhitaji simu wilayani. Malizana na mwizi kama mwizi mwingine kwenye kituo chako. Peoples. Peoples. Tunataka ulete. Umeshika. Umeshika hivi, umenielewa vizuri? Tuletee kichwa chake kwa huyo mwizi anatapeli haki. Hili ni jambo lipo duniani kote. Hatuwezi kukaa tukalalamika Chadema. Itoshe kulalamika. Sio kila siku tunalalamika. Watanzania wako tayari kutupa serikali. Watu wajanja wachache wahuni wapuuzi wanaamua kuwanyima haki yenu. Na nyinyi mnakaa mnalalamika, mnalalamika mpaka lini? Malizana nao kwenye kituo. Haki yako lazima uilinde wewe mwenyewe. Usitegemee mtu apande gari kutoka Tanga kuja kulindia haki yako. Mwacha huyu anaporusha mateke yake na anapohangaika katika kitanda, anaweza akafia mlangoni ama barazani nje kabisa. Huo ndio wakati wa sakaratul mauti binadamu anapokuwa nao. Kwa hiyo ndugu mwenye upendo, wakati wa sakaratul mauti ndugu yako anapopata tabu, unatakiwa kuhakikisha asidhalilike, kwa sababu anapotapatapa kwenda kufia nje anaweza akafariki hana nguo hata moja. Upendo wako ni kumkandamiza kwenye kitanda afe vizuri. Hakuna upendo mwingine.
Unashika miguu, unashika mikono, anapapatika, unapiga na sala pale ya kumsindikizia, ndo anaondoka. Chama cha Mapinduzi kipo katika wakati wa sakaratil mauti. Chama cha Mapinduzi kinakata roho. Sasa kinarusha mateke, mateke yake hayawezi kuwa tofauti na akina Mnyeti. Ndio hivyo kuwa vuruga vuruga, hayo ndio mateke ya Chama cha Mapinduzi. Mateke yake hawezi kuwa mengine tofauti na kina Mrisho Gambo, ya kina Muro, ndio mateke yao, wanataka kukata roho. Sasa sisi wanandugu ni Chadema, wanandugu wa CCM ni Chadema, ni kuhakikisha tunakikandamiza Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za kijiji. Waminyeni, waminyeni si kimakosa, waminyeni kwa sababu wako kwenye sakaratil mauti, wanataka kukata roho. CCM inataka kuachia dola, inang'oka kwenye dola ya Tanzania. Ni lazima muikandamize itoke vizuri. Huo ndio upendo kwa Chama cha Mapinduzi uliobakia. People, simameni juu. Pandisha joto hilo kidogo. Zungusha, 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 zungusha. Nataka nione mikono juu, weka mkono juu. Peoples! Peoples! Chadema! Haya, tukae chini.